Dalili zipo wazi za klabu ya Yanga kuweza kumaliza na kufikia lengo na hatma ya kumiliki uwanja wao. Kutokana na dalili ambazo ziko wazi mpaka hivi sasa ni kwamba takwimu kutoka kwa wakandarasi tofauti tofauti ambao wanahusika na ramani za viwanja, lakini pia na kupewa baadhi ya ramani tofauti tofauti kuhusiana pia na muonekano wa kiwanja cha klabu ya Yanga utakuwa katika muonekano wa aina gani. Tayari hati tumekabidhiwa na kila mmoja anasubiri kuweza kuona katika picha ambazo tayari Yanga na uongozi mzima na baadhi pia viongozi matawi wameshapelekewa kuweza kuchagua, je, ni uwanja gani utakuwa tayari una asilimia kubwa ya kupendekezwa, ili mradi wajue muundo wa uwanja jinsi utakavyokaa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa uongozi wa klabu ya Yanga umeendelea kupokea picha tofauti tofauti za viwanja ili mradi kuweza kung'amua, je, ni kiwanja gani kinaweza kikaifaa, lakini pia kikawa ni kiwanja cha kitofauti na sio tu ili mradi ni kiwanja. Kwa hiyo ni moja kati ya fursa ambayo baadhi ya viongozi wa matawi na hata pia baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wanaendelea kupata taarifa kama hii, kwa sababu ni jambo ambalo GSM amelivalia njuga na ameweza kuweka ahadi kwamba ni jambo ambalo halitachukua zaidi ya miaka 5, ni jambo ambalo litakamilika kwa yeye jitihada atakayoiwekeza kwenye swala zima la kuhakikisha ndoto ya kila mwananchi, ndoto ya kila kiongozi wa soka ndani ya nchi ni kuhakikisha kwamba klabu binafsi na miliki pia uwanja binafsi. Kwa hiyo ni swala ambalo hivi sasa limekuwa likiendelea kukua kwa kasi na kwa jitihada zote na nguvu zote kuhakikisha kabisa kwamba Simba na Yanga wanamiliki uwanja wao. Lakini kwa hivi sasa Yanga muonekana kuwa na moto mkubwa sana kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa ni wa kwao binafsi, maisha mengine yaweze kuendelea. Maana tukutane kwenye upande wa comment.